Kila shabiki, mdau wa soka, lakini mnazi wa timu husika anapoona mafanikio katika klabu yake, basi huwa ndio nafsi yake inasuzika na kutulia, kwa sababu yeye hawezi kuingia uwanjani na kulisakata rumba katika futiboli, na ndio maana mashabiki wengi wanafurahi sana pale ambapo timu zao zinafanya uzuri utuli uwanjani. Katika kipindi hiki cha usajili, lakini pia tetesi zilikuwa zinaongezeka, basi mashabiki huwa wanafurahi sana wanapoona vyuma vinashuka katika klabu zao na kuona klabu zikifanya sajili zenye maana. Lakini kwa klabu ya Young Africans, wananchi hawa tayari tumekwisha shuhudia kocha mpya Miguel Angel Gamondi tayari amekwisha wasili katika ardhi ya Tanzania na anakwenda sasa kuanza kibarua chake rasmi na klabu ya soka hii ya Young Africans ama wananchi. Lakini pia tumekwisha ona baadhi ya sajili mpya ndani ya kikosi hicho. Nakwenda kuzungumza na Sixtonny. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia sanaa ya vichekesho katika boli na watu wanakuwa wanapenda sana kazi zake. Nimeona moja kati ya kazi zake akizisifia jezi za timu yake akisema ukivaa jezi ya Young Africans unasamehewa kodi na hauna dhambi na maneno mengi kama hayo, na watu wakawa wamependa. Mimi naitwa mtaalamu JDZ za Ali Shentembo. Nipo na Wilvin Train nyuma ya kamera, ni Mpenja TV, tunazungumza michezo muda wote. Mdhamini mkuu ni Bob Park Latest Movies and Series. Hawa ni wauzaji wa movie pamoja na series kali, wanapatikana Dar es Salaam Kinondoni studio pamoja na Sinza madukani unawapata. Kule Mwanza pamoja na Dodoma pia unaweza ukapata machimbo yao na ukapata movie bora na ambazo zimekaa kijanja zaidi. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika. Wafuate Instagram @K4S Security. Lakini pia itakuwa ni vyema nikukumbusha kuhusiana na habari njema za wasafirishaji wa mizigo kutoka Dubai, China, Uturuki na Marekani kuja hapa nchini Tanzania. Hawa ni Simba wa Bahari, waite Silent Ocean. Nipo na Sixtonny hapa. Bwana, kwanza mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni telebie.
Uko vizuri?
Niko vizuri, yani niko vizuri kama chuma.
Maana ulinitia shaka ulivyokuwa umekaa umeegamia hivi, nikasema da, huyu jamaa mbona kama anatia huruma huruma mama unyonge unyonge hivi. Karibu sana Mpenja TV bana.
Nashukuru sana, nimefurahi sana sana kwa kuweza kukutana tena na Mpenja TV, brand kubwa. Yes, nimefurahi sana. Lakini usiseme nilikuwa nimekaa kiunyonge. Hapana, kawaida mashabiki wa Yanga popote pale tukage kiunyonge, kwa sababu timu yetu inafanya vizuri, tunaona mambo mazuri ambayo yanafanyika ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kiunyonge, lazima tuvimbe popote pale.
Bwana, nipe kwanza ile ambayo ulikuwa unasifia jezi, yale maneno ulikuwa unasema sema yale.
Kwanza sio kusema, hii ni kweli. Juzi bwana nilikuwa sijalipa kodi yangu ya nyumba. Nikachukua simu yangu nikampigia baba mwenye nyumba.
Mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba nilimpigia simu. Nikamwambia, "Halo baba mwenye nyumba. Kodi yako ninayo lakini sikupi. Sinaenda kununua jezi ya Yanga mpya ya mabingwa."
Kodi ya baba mwenye nyumba unanunua jezi.
Akaniambia bwana utavikuta vitu vyako nje. Nikamwambia mimi hiyo alinishitui. Hilo alinishitui, ila mimi cha kwanza na cha muhimu nipate uzi wa mabingwa.
Na umeupata.
Na nimeupata. Na saa hizi nilipopata uzi wa mabingwa, baba mwenye nyumba akaniona nimeuvaa. Akasema kijana, na kuongeza miezi miwili ukae bure hapa.
Kwa baba mwenye nyumba bwana amekupa na miezi miwili mbele.
Namna hiyo.
Uzi ndo huu. Kwanza kwa nini rangi hii? Tunajua kuna wa nyumbani, wa ugenini, lakini pia ule wa tatu, mweusi, kijani na hii njano. Kwa nini umechagua njano?
Kwanza zote tatu ninazo.
Unazo zote.
Zote tatu ninazo. Zipo kabatini.
Full package.
Cha pili, hii uzi nimeupenda kuvaa leo, na hata nikivaa wa nyumbani wa ugenini, zote ni uzi wa Yanga. Ni jenzi bora, ni jenzi nzuri ambazo unaweza kuvaa sehemu yoyote. Unaweza kuvaa sehemu yoyote, uvae ofisini sawa, uvae yani popote navaa. Jenzi ni nzuri sana, unampongeza mbunifu wetu.
Watu wanasema ukivaa uzi wa Yanga unaweza ukaenda ukautumia kama mahali na ukapewa mke.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda kabisa. Kwa sababu umeambiwa hivyo, huu ni uzi bora brother. Huu ni uzi ambao da kwa kweli hata nilipovaa hivi toka juzi sijala, huu uzi umefanya nimeshiba. Yes. Yani tangu nimeuvaa nilikuwa nakunywa tu maji.
Ujala.
Yaani nakunywa tu maji, maji tu, lakini kula chakula kikubwa kikubwa hapana.
Una raha.
Nina raha mustarehe. Namwagilia moyo kupitia uzi, ni kama unahisi fulani hivi. Yes.
Mashabiki wa Yanga mna sifa. Hivi sasa tayari uzi kila mmoja ameuvaa. Kuona kwa mpinzani wako ama mtani wako wa jadi yeye bado hajatambulisha wa kwake. Hii haikupi hofu kwamba kama anasoma mchezo afu akija kutambulisha wa kwake wa kwenu umeisha kwa ubora wa ule wa kwake ambao utakuja kutambulika baadaye?
Timu kubwa Dar es Salaam Young Africans. Tumesha Timu kubwa Dar es Salaam Young Africans tumeshatambulisha jezi zetu. Kwa hiyo watakaofuata hapo watatambulisha tu mataulo, mashuka na mengine mengine kadha wa kadha, matambala matambala ambayo haeleweki. Lakini timu kubwa imekuonyesha kabisa. Wao wenyewe wapinzani makolo madunduka, ukiwauliza vipi hapa, nakwambia hapa bwana sheria ngoe kafanya kazi yake. Yes, yani ukisikia uzi umekaa mara pake, yani jenzi imekaa mara pake, ndo hapa sasa.
Ndio hapa.
Namna hiyo.
Kuelekea msimu unaokuja sasa. Tumeona kocha Miguel Gamondi amekwisha tua Tanzania. Taarifa ulikuwa nayo, lakini maana ilikuwa ni asubuhi sana.
Mama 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 mama, yule ni kocha wa boli. Yule ni kocha wa boli. Unaambiwa yule kocha akikupangia kikosi kumfunga, anatafuta, anachukua mshahara wake wa mwezi anailipa ile timu. Huyo kocha huyo.
Hatari.
Yaani kwa mfano akipanga kikosi Simba na Yanga, alafu Simba akifanikiwa kumfunga Yanga, alafu Miguel Angel Gamondi yupo, anachukua mshahara wake wa mwezi anawalipa Simba. Kocha bwana, huyu kocha kwanza, kocha ametokea sehemu ambapo mpira umezaliwa. Wapi?
Argentina.
Argentina. Yes. Kule bwana mpira ndio ulikozaliwa na ndo Yanga tumeenda kuona pale jicho letu. Bwana huyu ni kocha, ni nabi aliyechangamka. Nabi aliyechangamka. Kama yule wa zamani alikuwa ni nabi aliyepoa afu alikuwa anawatoa jasho, basi huyu atakuja kuwatoa vumbi. Yaani wameoga lakini wanatoka vumbi. Kwa hiyo huyu kocha bwana sio wa masiala, tuache vitendo vifanye. Yaani tuache afanye vitendo vyake. Apendagi kuongea sana. Msimu ujao bwana tutakuwa tunashuhudia pila Maradona.
Pila Maradona.
Namna hiyo. Huyu kocha anakuwa anacheza na mfumo wake unaitwa Pila Maradona.
Hilo lipoje hilo Pila Maradona, Sheikh?
Pila Maradona, nyama nyingi, ugali kidogo. Yaani ni mpira ambao Pila Maradona, mpira unaanzwa kucheza kwa golikipa Djigui Diarra, anaipeleka kati. Pale kati kuna kiungo huyo namba 6 anaichezesha ile boli, anaiweka pembeni kwake Jezi Morocco. Morocco anaichezesha, anairudisha nyuma kwa Joyce Lomalisa Mutambala. Mutambala anaiweka tena pale kati, inatulizwa kwanza. Kwa hiyo pale wapinzani, mpira ukikaa pale katikati, wapinzani wanakuwa na muhaho. Kwa hiyo ukiwa na muhaho pale kati, inapigwa pasi pale kati, zinapigwa pasi kuchanganyikiwa, inapenyezwa mbele na mkuta Fiston Kalala Mayele.
Mwamba wa kutetema.
Mwamba huyu hapa, yani ukimuona tujue kazi ipo. Kwa hiyo ikishamkuta Fiston Kalala Mayele, basi kalokote kunyavu. Yaani ukisikia Fisto kalokote kunyavu, mwamuzi anapuliza kipenga kati. Kwa hiyo msimu ujao timu yoyote itakayokatiza mbele ya Yanga ni vibao vibao, kakojoe ukalale.
Unaposikia watu wanamzungumzia kwamba Miguel Gamondi bwana rekodi zake sio za kuridhisha, alikotoka huko alishindwa, kwa nini Yanga ameenda kumchukua yeye? Hii unaleka katika mlengo gani?
Hayo ni maneno ya wakosaji. Ni maneno ya wakosaji kwa sababu wanapenda kuzusha vitu ambavyo hawajawahi kufuatilia. Tunaweza tukasema sawa, ni kocha ambaye hana historia kubwa kwenye soka, lakini yule kocha anajua boli. Kavifundisha vilabu vingapi hapa Afrika vikubwa vikubwa. Kapita katika timu kubwa kubwa nyingi. Kwa hiyo tumwache afanye kazi yake. Tumwache afanye kazi yake, na sifi zile rekodi zake haziwezi zikafanya aje kuperform vizuri Yanga. Kwa sisi tunaangalia, tunaenda na mfumo wa sasa. Tumeona yule ni kocha ambaye anatufaa na atatupa mafanikio na atachukua makombe yote ambayo tumeyachukua msimu ulioisha. Tunajua kocha ana wakati mgumu sana kwa sababu amekuja wakati ambao Yanga inahitaji makombe kuliko kitu chochote. Yaani Yanga inahitaji makombe kuliko kitu chochote. Na msimu ujao labda niwape za ndani, Simba na timu nyingine hizi, Simba Azam, kombe lao ni lile la Zanzibar Mapinduzi.
Mapinduzi.
Kwa hiyo Simba na Azam msimu ujao kombe lao ambalo wanatakiwa waweke nguvu zao zote ni Mapinduzi la Zanzibar. Ligi kuu Yanga, FA Yanga na makombe mengine mengine, klabu bingwa Yanga. Kwa hiyo hatutocheka na kitu ambacho kinaitwa makombe.
Umezungumzia hapo kuhusiana na Mapinduzi. Umejitaja wewe bwana kwamba timu yako kila kitu msimu unaokuja ni cha kwake. Mtaani unavyoona vilabu vinasajili, sio Azam, sio Singida, sio Geita. Mtani wako Naye amesajili mpaka hivi sasa kuna Wele Esomba Onana na baadhi ya nyota wengine wamekwisha tambulishwa hapo, wakubwa wakubwa na wengine nyota wakubwa ambao wanazidi kutajwa kujiunga na klabu ya Simba. Hii haikutishi kuona kwamba usajili mkubwa wanaofanya wao na bado wanaendelea kujipa ability, yani possibility kubwa kutoa ubingwa msimu unaokuja? Haikutishi kwamba Simba msimu unaokuja anaweza kawa bora zaidi?
Hapo kwanza nicheke. Kwa sababu kuna kusajili wachezaji na kuokota wachezaji. Kuna timu hapa naziona zinakusanya wachezaji wa ovyo ovyo. Zinakusanya wachezaji wa ovyo ovyo alafu baadaye wataanza kulaumu, wataanza kusema ligi yetu mbovu sijui nini na nini, lakini wakae kwa kutulia. Sisi Yanga tunasajili wachezaji wazuri wenye uwezo ambao wanajua nini mashabiki tunahitaji. Tunasajili wachezaji ambao wanajua kuipambania nembo ya klabu yetu. Tunasajili wachezaji ambao wanajua kitu cha msingi katika klabu inachohitaji ni kombe. Hatutaki kusajili kina sawa dogo blaza. Tunasajili wachezaji wakubwa ambao wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kuamua matokeo kwenye mechi kubwa. Ndio maana unatuona msimu ulioisha tumefika kwenye kombe la shirikisho, tumefika fainali kwenye kombe la shirikisho. Na Makolo walikuwa wanasema bwana bwana wataenda lakini wataishia njiani, lakini wao wenyewe wakaona mwanaume fainali huyo hapa we. Wakatoa macho kabaki, he, ameshafika fainali. Mbona kama kombe anaenda kuchukua? Wakatufanyia figisu figisu kutulogaloga, lakini tunamshukuru Mungu kwa kufika fainali maana alikuwa ni mafanikio makubwa kwa upande wetu. Yes, yes.
Kwa hiyo haikutishi kuona usajili unaofanyika na vilabu vikubwa ikiwemo mtani wako?
Au nitishi. Usajili wa Simba ni wa chupi chupi. Au nitishi, au nitishi.
Haukutishi kabisa?
Au nitishi, wanaongeza tu, wanazidi kuongeza kina sawa dogo wengine.
Kwa mfano kama Onana ametoka kuwa mfungaji bora wa ligi ya pale Rwanda.
Onana. Hilo alitushitui mashabiki wa Yanga, hilo alitushitui. Mbona amesha kuleta mchezaji ambaye wanamwambia sijui kafanya mambo makubwa sana huko nje, kafanya hivi na hivi, lakini amekuja hapa hajafanya kitu ambacho sio cha msingi. Wakati anatambulishwa Mayele misimu iliyopita kwa nyuma, wakati anatambulishwa Mayele, ulikuwa kunasikia kama kuna porojo porojo ambazo zinasema kwamba Mayele bwana alikotoka huko alikuwa ni hatari sana. Haukusikia. Lakini alichokuja kukifanya, vitu vingi uwanjani amevifanya. Amekuwa top scorer wa ligi ya Tanzania, amekuwa top scorer wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mimi siwezi kutishika na mbwembe za kusajili wachezaji sijui alikuwa mfungaji bora huko. Sisi wenyewe tuna mfungaji bora wa Afrika kaka. Tuvimbe vipi labda tuambie vipi? Top scorer Fiston Kalala Mayele Afrika namtambua. Alafu unakuta unakuja kutushindanisha na huyu Onana, Onana sijui nani, Onana. Onana kwetu kuna mdudu anakula kuku. Kwa hiyo yule mdudu anayekula kuku anaitwa Onana. Kwa hiyo atakuwa huyu ndo mla kuku.
Unaposikia umenipa point hapo kwa Mayele, unatamba sana na Mayele. Unaposikia taarifa kwamba anaondoka hizi na nini, unachukuliaje?
Mwamba Fiston Kalala Mayele kaka bado yupo yupo sana. Mwamba Fiston Kalala Mayele bado yupo yupo sana. Bado ana kitu cha kuzidi kutupa sisi mashabiki wa Yanga. Hizi tetesi za kusema Fiston Kalala Mayele anaondoka nimezisikia na pia zinashitua kwa kweli, kwa sababu kumuona mchezaji mkubwa katika ligi yetu anaondoka kikweli itazoofisha klabu yetu na pia na mambo mengine ambayo yanaendelea katika soka. Maana Tanzania ni muda mrefu sana hatujawahi kwenye ligi yetu ya Tanzania hatujawahi kumtoa top scorer kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hatujawahi. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kama ananisikia kaka baki, tunakupenda sisi wana Yanga.
Ukipata nafasi bana, hujaliongea kwa upana hili. Umepata nafasi ya kukutana na Fiston Kalala Mayele Mwamba, nini utamwambia?
Nikipata nafasi ya kukutana na Fiston Kalala Mayele, Bull Striker, cha kwanza namwambia bado sisi wana Yanga tunamuhitaji na tunampenda. Sio wana Yanga tu, hata wana Simba wenyewe wanamuhitaji. Sema ndio hivyo, wanajivunga vunga tu. Moyoni wanampenda Mayele. Ameshawakalisha goli chuma mbili pale siku kwa Mkapa. Kashawafunga sana, ameonea sana Simba Fiston Kalala Mayele. Katika hii ligi kuu, katika ligi yetu hakuna golikipa ambaye hamjui Fiston Kalala Mayele. Na msimu ujao sijui nilie kabisa. Maana naonea huruma Mayele, msimu ujao atakuwa anatupia kila mechi hat-trick. Kila mechi hat-trick, kila mechi hat-trick. Anakuwa hacheki na kipa yule. Yule ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa Fiston Kalala Mayele.
Ndo nataka unijibu sasa hapo, ndo huyu hapa Mayele, pap, umekutana naye, utamwambia nini?
Endelea kufunga uwakele makolo.
Hicho tu.
Hicho tu.
Yeye mwenyewe hata kuna interview niliona mliwafanyaga nyinyi Mpenja TV kwa Mayele. Aliulizwa kwamba kati ya kumfunga Simba na Azam bora nini? Akamwambia mimi bwana napenda kumfunga Kolo Simba. Kwa hiyo yeye mwenyewe kuondoka hapa hawezi kuondoka kirahisi rahisi, hata kama akiondoka Fiston Kalala Mayele lazima tumwandalie mechi maalum, maana katupa mafanikio makubwa sana Fiston Kalala Mayele. Tunampa respect sana sisi wana Yanga. Kiukweli hatumdai, hata akiondoka leo hatumdai, lakini tutakuwa tunajiuliza tutampata wapi mchezaji mzuri kama Fiston Kalala Mayele.
Okay, tumalizie. Ulisikia hapa juzi katikati bwana kuna mchezaji kaibiwa airport na nini? Ulisikia hizo story?
Mchezaji anaibiwa airport. Ameibiwa airport. Klabu gani ambayo ilimuiba huyo mchezaji?
Haijulikani sasa.
Haijulikani. Mbona nasikia kama ni Makolo hivi ndo walimuiba huyo mchezaji.
Mimi sijui.
Alafu nasikia huyo mchezaji alikuwa apelekwe kule Mlandege ya Zanzibar kwa mkopo. Katoka huko kafika pale airport, Makolo akampitia. Ndio maana nimekuambia kuna klabu inasajili na kuna klabu inaokota wachezaji. Kwa hiyo Simba wanaokota wachezaji, wanafanya kuwakusanya, yani kuwakusanya masalo masalo yale wanakusanya. Lakini sisi Yanga tunajua, yani kwanza viongozi wetu wanatuletea watu ambao wanajua hawa watakuja kutupa furaha wana Yanga. Kwa hiyo viongozi wetu wanatuletea watu wazuri, wachezaji wazuri, kocha mzuri. Yaani sisi hatuna pressure kiukweli. Hatuna pressure yoyote msimu ujao. Ukimuuliza shabiki wa Yanga yoyote nakwambia Yanga bingwa tena. Namna hiyo.
Nini cha kutegemea kutoka kwa Young Africans sasa, timu yako, na nini cha kuwaambia msimu unaokuja? Tayari msimu unakwenda kuanza muda si mrefu.
Cha kwanza kuishauri, yani cha kwanza kuiambia timu yangu ya Young Africans. Tunawashukuru sana kwa mambo mazuri ambayo wametufanyia msimu ulioisha, na tunaomba wazidi kutufanyia mambo mazuri ambayo yatatufurahisha mashabiki wa Yanga, ambayo yatatupa mafanikio makubwa katika klabu yetu. Kwa hiyo klabu yetu tunaiamini kwanza itafanya mambo makubwa msimu ujao, na tutaandika pale mabingwa mara 29 msimu, mara 30 msimu ujao.
Au unataka kumalizia?
Nataka nimalizie bwana. Bwana, mimi naitwa Sixtonny TZ, ukipenda mimi naitwa Sixtonny TZ, ukipenda zaidi niite chekeshaji la kafu. Baraka Mpenja anapenda kuniita kubwa jinga la taifa, namna hiyo.
Sixtonny TZ na wengineo ni moja kati ya watu ambao wanatamani sana ama wanaenjoy sana kuona timu zao zikifanya vizuri utuli katika mashindano mbalimbali. Ametoa maoni yake kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa. Tunajua kwamba ni muda wa usajili, lakini pia pre-season kwa vilabu vyote ambavyo vinakwenda kujiandaa na msimu mjao wa mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano mengine. Bila shaka umesikia na kuenjoy kile ambacho amekizungumza, lakini pia nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu kubwa na NBC. Hawa ni wadhamini wakuu wa ligi yetu ya soka hapa nchini Tanzania. Lakini pia kama mpaka hivi sasa bado hujajenga, tatizo nini? Ni kiwanja. Basi Vijana Real Estate wapo kwa ajili yako, wauzaji wa viwanja kwa bei nafuu na ambao vimepimwa vyenye uhakika. Hii ni Mpenja TV, mdau tunazungumza michezo. Mimi naitwa mtaalamu Jadiziza Ali Shentembo, niite Jado, nyuma ya kamera yupo Wilvin Train. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.